Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Dakika 90 zinamalizika, refa anapuliza kipenga ambapo Lipuli wanatoka kifua mbele huku Yanga wameinamisha vichwa vyao. Ilikuwa michuano ya nusu fainali kombe la shirikisho, ilikuwa ni Lipuli dhidi ya Yanga ambapo katika kipindi cha kwanza dakika 27 na dakika 38 basi Ponongo pamoja na mwenzake waliweza kuonyesha maajabu makubwa katika mchezo huo na kuwainua mashabiki wa Lipuli, huku wakirudi kipindi cha pili wakiwa wamekaziwa na Yanga, huku pia wao wakiwakazia Yanga na Yanga wanatoka bila kufunga goli lolote na Lipuli wakibakia na magoli yao mawili na kuweza kuwapeleka hatua ya fainali ambapo watacheza dhidi ya Azam. Bana, mchezo huu ulikuwa ni mzuri sana, ilikuwa ni piga ni kupiga, ambapo dakika ya 80 Zawadi alitolewa na akaingia Steve wa Lipuli, na dakika hiyo hiyo ya 80 alitoka Miraji Athumani na akaingia Lufunga, huku Haji Mwinyi anakwenda benchi na kuingia Calvin Yondani dakika ya 70, ambapo Abdalla Haji anaonyeshwa kadi ya njano baada ya kumchezea rafu Pononga wa Lipuli dakika ya 66, huku Jimmy wa Lipuli anaonyeshwa kadi ya njano dakika ya 56 baada ya kumchezea rafu Faisal Salum Feitoto, huku Hamis Tambwe anaingia na kuchukua na Mohamed Banka. Na tukumbuke kwamba dakika katika kipindi cha kwanza ziliongezwa takribani dakika 4, ambapo Miraji Osmani dakika ya 39 na Pononga dakika ya 29 wanaweza kuwanyanyua mashabiki wao. Pononga aliwanyanyua mashabiki wa Lipuli dakika ya 29 baada ya piga ni kupige kwenye lango la Yanga. Miraji Osmani anaandika bao la pili kwa Lipuli baada ya mabeki wa Yanga kufanya makosa kama ya awali kuzembea kuokoa mpira. Mashabiki bana walikuwa ni wengi na walijitokeza kushuhudia michuano hii ya nusu fainali kombe la shirikisho, ambapo tunawapa sana hongera Lipuli FC kwa kutoka kifua mbele, huku Yanga poleni sana. Pia hongereni kwa kufika hatua ya nusu fainali. Naitwa Rehema Kavisha nilikuletea matangazo haya kutokea hapa Samora mkoani Iringa.